Huyu ni brother wetu, tunamjua. Naitwa Brother Gitahi na ameandaliwa sana siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Huyu ndio pastor wetu siku hii ya leo. Praise God. Amejazwa neno, ako na utajiri wa neno. Kwa hivyo umusikize vizuri, ako na neno lako, ako na neno langu. Tupigie Bwana makofi. Karibu mnenaji.
Asante. Bwana asifiwe. Tunaweza kuketi. Siku ya leo ni siku ya wazee. Wazee, Mungu awabariki. Wamama, Mungu awabariki. Watoto pia mbarikiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na hii furaha ijulikane na watu wote. Tukae tukiwa na furaha, hasa wakati huu tunaenda kusikiza neno ambayo vile Yesu ameipanga ndivyo tutakavyoisikia. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tuangalie mada itwayo I follow Christ. Mimi namfuata Kristo. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja katika kanisa la Wakorintho kulikuwa na shida, kulikuwa na msukosuko, kulikuwa na mgawanyiko. Ikawa sasa Paulo anafikishiwa habari, anaambiwa katika kanisa la Wakorintho kuna shida. Na shida hii ndio sasa Paulo anaitatua. Praise God. Tunasoma katika kitabu cha 1 Corinthians verse 1 and from verse 11. And the Bible says, "For some people from Chloe's family have told me quite plainly, my friends, that there are quarrels among you. Let me put it this way. Each of you says something different. One says, I follow Paul. Another, I follow Apollos. Another, I follow Peter. And another, I follow Christ." Bwana asifiwe. Hili ni kanisa kubwa huko Korintho. Watu wamegawanyika. Paulo ambaye alikuwa amewahubiria akaanzisha kanisa hili la Korintho, sasa limegawanyika. Watu hawana msingi. Watu ambao wanafuata vitu tofauti tofauti ni wengi. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati huo Paulo akianza kanisa la Wakorintho, Wakorintho wenyewe walikuwa na miungu ambayo walikuwa wanaomba. Sasa wakati huo injili hii ya Kristo ambayo ilipelekwa na Paulo ilikuwa kitu kigeni kwao. Bwana asifiwe. Familia yake yote wanamuinamia, wanamwabudu, wanasema huyu mtu hata kama ako na mwili wa binadamu, roho yake ni ya Mungu. Hili jambo si kweli. Tunafaa kumfuata Mungu, usimfuate mtu yeyote. Bwana asifiwe. There are so many people ambao labda wamepotea, hawamfuati Kristo, si ati kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu wamepewa injili ambayo sio ya kweli. Ni kwa sababu hawajasoma Biblia wao wenyewe wakajua huyu Kristo ni nani, na that's why wanakuwa totally confused, wanafuata watu wale ambao walikuwa wanafuata Apollo, wale ambao walikuwa wanafuata Paulo, wale ambao walikuwa wanamfuata Kristo. Paulo anawaambia, mimi Paulo nilipanda, ndugu yangu Apollo akamwagilia maji, lakini aliyefanya kazi kubwa ni yule aliyefanya mbegu hii kumea, na ni Yesu Kristo. Praise God. Tumjue Kristo, tumfuate yeye, maana yeye ndiye mambo yote. Praise God. Kuna jambo nilikuwa naangalia, ni kwa nini watu wengi hawamjui huyu Kristo? Ni jambo gani linaweza kuwa liko hapa katikati linalofanya usimjue Yesu Kristo? Na nilikuwa naangalia historia ya Yesu Kristo tangu kuzaliwa kwake hadi alipofika akiwa hapa duniani. Praise God. Nataka tujue, ili ukimfuata Kristo, ili umjue yeye ni nani. Bwana asifiwe. Tusichanganywe, tusiambiwe ati Jehovah Wanyonyi ndio ambaye ati ni mwenyezi, ni mwenye enzi ambaye ati ako na roho ya Mungu lakini ako na mwili wa binadamu. Hapana. Na in 2005 wakati alikufa kulikuwa na shida, dhehebu hili likawa limechanganyikiwa, maana waliona Mungu wao amekufa.
Na walipokuwa wanajaribu kumzika, maziko yake ilifanyika usiku, maana itakuwa aibu sana mtu ambaye mumefuata miaka mingi, mtu ambaye mumeamini ni Mungu amekufa, watu watasema nini? Ikawa sasa watu wako very confused. Praise God. Niangalie historia ya Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alikuja hapa duniani, alikuja akiwa kama mtu, alikuja akiwa kama mimi, alikuja akiwa kama wewe, alikuja akiwa mtu. What shows that he came as a human being? Jambo la kwanza, Yesu alizaliwa, wazazi wake wakiwa ni Maria na Yusufu. Praise God. Hapo ndio tunaanzia kumjua Yesu, ili mtu anapokuambia huyu ako na roho ya Mungu lakini mwili ni wa binadamu, utamwambia hapana, najua Kristo ambaye nafuata. Praise God. Number 2, tunaangalia Kristo alikuwa aje wakati alikuja akiwa kama mwanadamu. Tunaangalia alipokuwa anataka Yesu Kristo alizaliwa. Nimesema alikuwa na wazazi Mary na Yusufu, na alipokuwa, Biblia inasema alikuwa kama anapendwa na watu na anapendwa na Mungu. Praise God. That is a common verse ambao even Sunday school wamekuwa wakijifunza. It is in Luke 2 verse 52. Yesu alikuwa kama anapendwa na Mungu na akipendwa na wanadamu. Praise God. Yesu Kristo alikuwa akiongea lugha fulani ambayo watu wengi hawaijui. Yesu Kristo alikuwa anaongea Kiaramaic. This is a language ambayo ilikuwa wakati wa kina Danieli ilikuwa ikizungumzwa sana, na tunaona wakati mmoja wakati msichana wa Jairo alipogonjeka, a young girl, a 12 years old girl, baba yake akakuja akamuita Yesu Kristo, twende umwombee mwanangu maana ni mgonjwa. Na alipokuwa anaelekea kule, Yesu Kristo akapatana na yule mama aliyekuwa akitoka damu miaka 12, akasimama kwanza akashughulikia yeye, kisha wakasonga mbele. Alipokuwa hapo, watu walikuja wakamwambia Jairo, wacha kumsumbua Kristo maana mwanao amekufa. Yesu kutoka hapo akasema hapana, tutaenda. Na alipofika kule kwa Jairus nyumbani, akakuta kuna maombolezi, watu wamejipanga ili wamzike yule mtoto. Na Yesu alipofika pale, walianza kucheka, wakamwambia yule mtoto amekufa. Lakini akasema no. Akachukua wazazi Jairus na wanafunzi kadhaa, wakaingia kwa nyumba na wakapata ni kweli mtoto amekufa. Lakini Yesu alipomuona aliongea in Aramaic, akasema Talitha koum, young girl, amka. Bwana asifiwe. Anaongea katika Aramaic akiwa pale msalabani, alilia akasema Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hiyo ni lugha ambayo Yesu alikuwa akiongea. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa na marafiki kama vile mimi na wewe tunao marafiki. Marafiki wa Yesu walikuwa ni Lazaro na dada zake Martha na Maria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa kama mwanadamu alipokuja huku. Praise God. Yesu Kristo alilia aliposikia ya kwamba rafiki yake Lazaro amekufa. Alipoambiwa hapa ndipo Lazaro amelala, alilazwa, Yesu Kristo alilia. It is in the book of John 8, is it 11:35? Jesus wept. Praise God. It is the shortest verse in the Bible. Jesus wept. Kwa hivyo Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na marafiki, alikuwa anawatembelea, wanakula meza moja na wanakaa pamoja. Praise God. Yesu Kristo alikuwa na huruma nyingi sana. Aliposikia kuna mtu ako na shida, alikuwa jambo hilo anaubeba huo mzigo, maana alikuwa na huruma nyingi. Huruma ya kwanza tunaiona wakati alikuwa anaelekea mji wa Nain, akakuta kuna mama ambaye mume wake alikuwa amefariki na kijana yake sasa amefariki. Watu wamebeba jeneza wakielekea kumzika. Yesu akawaona. Praise God. Akasimamisha mambo yote. Vile aliona yule mama akiwa na huzuni moyoni, akasimamisha wale vijana ambao walikuwa wamebeba jeneza, Akasimamisha na akaongea na yule kijana aliyekuwa kwa jeneza, akamwambia inuka. Mama aliyekuwa akilia akarudishiwa furaha yake. Yesu alikuwa mwenye huruma. Huruma ya pili tunamuona wakati alikuwa kuna yule mzee ambaye alikuwa anakaa kwenye makaburi na alikuwa anajikata mwili wake na mawe, alikuwa akifungwa na minyororo, anazikata anaondoka. Lakini alipomuona Yesu Kristo kwa umbali, akakimbia akamuinamia na akamwambia Yesu Kristo, akamuuliza jina lako ni nani? Akamwambia tunaitwa wengi, maana alikuwa na mapepo wengi, na wakamwomba usitutupe mbali, tutume kwenye nguruwe. Tunaona maelfu ya nguruwe, mtu ambaye alikuwa amehesabu utajiri wake kwa wale nguruwe, wakawa wote wanapotelea. Praise God. Yesu alikuwa na huruma, alikuwa kila mahali alienda, Biblia inasema alitenda wema. So huyu Kristo ambaye tunafuata ni nani? Usisahau tunazungumza kuhusu Yesu Kristo. Akati alikuja humu duniani, alikuja akiwa kama mwanadamu. Na ndio wakati mwingi unaambiwa wacha kusema ni dire Yesu, mimi sio Yesu. Hapana, ati sitavumilia. Yesu Kristo alikuja akiwa mwanadamu na alivumilia. Ndiposa nakwambia siku ya leo tunajifunza historia ya Yesu Kristo ili umjue, uwe na huo ujasiri, useme kama Yesu alifanya hivi, na mimi kama mwanadamu nitajaribu nifanye, ili ninapomfuata ambaye alinitangulia niwe na nguvu na ujasiri, na ambao wako nyuma yangu watambue kwamba Kristo ni Mungu. Praise God. Tunaangalia pia Yesu alikuwa na maadui wengi. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanamuwinda usiku na mchana. Kuna mara wamechukua mawe ili wamgonge. Yesu Kristo anatoka, anaondoka. Kwa hivyo hata wewe wakati unapatwa uko na maadui wengi, jitie nguvu. Yesu Kristo aliweza kuondoa hawa maadui. Alikuwa anaondokea, alijua wakati wa kufight na wakati wa kuondokea. Praise God. Kuna wakati Yesu Kristo tunamwona alikuwa na hasira, aliingia katika nyumba ya Mungu akakuta wanafanya biashara kule, akawaambia mumefanya nyumba ya baba yangu kuwa soko, na aliwapiga mijeredi mengi. Praise God. Hapo alireact kwa sababu alikuja akiwa mtu na alikuwa na uchungu na kazi ya baba yake. Praise God. Yesu Kristo alikula na akakunywa kama jinsi tunavyofanya kila siku na kila wakati. Praise God. Tunaona shetani anamjaribu akiwa in the wilderness ambapo alikuwa amefast for 40 days. Tunaona shetani akienda kule anamjaribu, lakini kwa sababu Kristo alikuwa amejihami vizuri na neno la Mungu, alimwambia imeandikwa. Pia wewe wakati maadui wanakuattack, unaona this one I can retreat, this one I will answer back, I will just answer them with the word of God. Imeandikwa. Praise God. Yesu Kristo kuna wakati alijificha. Alikuwa anafanya mambo mazuri, akikuponya anakuambia usimwambie mtu, nenda ukatoe sadaka, nenda ukafanye hivi kwa makuhani kama ilivyo desturi ama wakati wa Musa. Yesu Kristo alifollow that protocol. Hata sisi wakati mwingine kuna wakati tunafanyia watu jambo nzuri, lakini tunawaambia please usiwaambie ni mimi nimefanya. Kwa nini? Maana wataanza kukuattack mapema na ile shughuli maybe ulitaka kufanya haitafika. So Yesu Kristo alikuwa anaficha identity yake ili aendelee kufanya kazi ya Mungu. That's why alikuwa anawaambia usimwambie mtu, nenda kanisani, nenda ukatoe sadaka, nenda kwa wakuhani ukafanya jambo fulani. Praise God. Tunaona Yesu Kristo alipokuja, alikuja akiwa kama mtu. Praise God. Tunaingia part 2. Tunaangalia Yesu Kristo alikuwa Mungu mwenyewe. Jesus Christ was God. It is proved. Wakati wa creation story, the Bible says this, where the Bible says it is in Genesis 1 verse 26. The Bible says, let us create a man, let us create a human being in our own image. Inamaanisha pale kulikuwa na mjadala, watu wanahusika kusema let us. Inamaanisha walikuwa watu wengi na Yesu Kristo alikuweko, maana kazi ilifanyika na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So from the beginning Jesus Christ was there. Praise God. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa na utofauti kidogo. Hata kama alikuwa na wazazi wawili, Maria na Yusufu. Yusufu hakukuwa babake biologically, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So Yesu Kristo alikuwa Mungu. Praise God. Tunaangalia pia Christ alone. Yeye tu ndiye aliyekuwa na zile nguvu za kumsamehe mtu dhambi. Alikuwa anawaombea na anakuambia dhambi zako zimesamehewa. He was the only person with authority and powers to forgive sins. Hata siku ya leo hakuna mtu amepewa huo mamlaka, ni Yesu Kristo tu anao uwezo wa kuwasamehe watu dhambi. It is in the Luke 7:48-49. Let me read it. Luke, give us Luke 7:48 and verse and 49. It says, then Jesus said to the woman, your sins are forgiven. The others sitting at the table began to say to themselves, who is this who even forgive sins? Watu walimshangaa, anakusamehe dhambi. Yeye tu ndio ana hicho kibali cha kusamehe dhambi hata siku ya leo. Praise God. Kwa hivyo tunaangalia Yesu Kristo akiwa kama mtu, akiwa kama Mungu. Tunaona pia he has the power to forgive sins. In the creation story, Jesus Christ was there. Kuna mahali Kristo alienda akawaambia Mafarisayo na Masadukayo, kabla ya Abrahamu mimi nilikuweko. Masadukayo na Mafarisayo wakamuuliza Kristo, wewe mtu ambaye haujafikisha hata miaka 50, unataka kusema ulikuwa kabla ya Abrahamu kuwepo? Wakaona ni kana kwamba anawakejeli na wakachukua mawe wakaanza kumfukuza. Lakini jambo lililo kweli ni kwamba Kristo alikuweko kabla ya Abrahamu. Praise God. Christ is older than Abraham. It is in the book of John 8:58. Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, kabla Abrahamu hajazaliwa mimi niko. Praise God. Ukiwa na historia kama hiyo fupi kuhusu Yesu Kristo, I'm very sure wewe hauwezi kusimama kama wale wengine useme I follow, I follow, I follow. Utasema I follow Christ. Praise God. Unamjua Yesu Kristo, unajua matendo ambayo amefanya. Wewe mwenyewe umesikia kwa masikio yako, umeona kwa macho Kristo akiwa anafanya mambo tofauti. Amekuponya, amekusaidia. Maybe mahali ulikuwa katika shida, hiyo shida hauna tena siku hii ya leo. Kristo amesimama pamoja na wewe, na ndio maana siku ya leo tunasema I follow Christ, maana Kristo ndiye mambo yote. Praise God. Wakati pale kulikuwa na burning bush incident, wakati Musa aliona kichaka kinaungua, kuna yale maneno Mungu aliongea akamwambia I am who I am, na akamwambia nataka nikutume kwa wana wangu ukawaokoe watoke katika utumwa. Na wakati Musa walikuwa wanaongea na Mungu, alimuuliza, nitakapofika huko waniulize ni nani amenituma, nitasema ni nani? Mungu akamwambia, nenda ukawaambie I am has sent you. Praise God.
I am ni Mungu, ni jina kubwa. I am ni Yahweh. Lakini sasa kwa sababu hangeweza ku break it into pieces, Yesu Kristo alipokuja in the New Testament, I want you to give us the book of John, John chapter 8. Wakati Yesu Kristo alikuja, tunamuona akitumia the same slogan, I am. Lakini sasa hii I am ambayo Kristo anaongea ameivunja katika vipande vidogo vidogo. Na jambo la kwanza tunaona anasema, I am the light of the world. Mimi ndiye mwanga wa uzima. Najaribu kuconnect ile ya Old Testament ili tuone kwamba Kristo ni Mungu. Na wakati sasa amekuja, amekaa na wanadamu bado hawajamuelewa yeye ni nani, ameanza kui break now into pieces. Anasema, I am the light of the world. Mimi ndiyo mwanga wa ulimwengu. Praise God. Yesu kama mwanga wa ulimwengu alifanya nini? Yesu kama mwanga wa ulimwengu alisaidia na nini? Biblia inasema kama mwanga wa ulimwengu, anasema akikutoa kwenye giza hautarudi kwenye giza tena. Na a short story ni wakati alimtokea Paulo. Paulo wakati huo akiwa anaitwa Saulo, alikuwa anafanya kazi ya kuwaua watu wa Mungu. Alikuwa amepewa barua aende kule Dameski ili akawaue watu wa Mungu, lakini alipokuwa njiani, that is in Acts 1, Acts 9 from 1. Biblia inasema Sauli alipokuwa barabarani alimulikiwa na mwanga, kisha akaanguka, akakuwa kipofu. Akasikia sauti ikitoka juu inasema, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Naye Sauli akauliza, ni nani Bwana nimetesa? Kristo akajibu akasema, ni mimi Kristo unayetesa. Yesu Kristo ndiye mwanga. I am the light of the world. Na ile kitu ambaye alifanyia Sauli, alimumulikia Sauli. Sauli ambaye alikuwa anaenda Dameski kuua, alifika huko akaanza kuhubiri na kusema kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Kazi ambayo Sauli alifanya baada ya kumulikiwa na mwanga huu ambao ni Yesu Kristo, alipofika kule alihubiria watu wengi, kanisa zikafunguliwa, watu wakaokoka. Na ndio maana tunasoma kanisa za Wakorintho, kuna ile kanisa ya Wagalatia, kuna kanisa za Wafilipi, kuna zile kanisa ambao zilifunguliwa sehemu mbalimbali. Hii kazi ilifanywa na Sauli baada ya kupatana na ule mwanga, akamumulikia Sauli, akabadilika, akawa kiumbe kipya, akaanza kumfuata Kristo. Sauli ambaye alikuwa muuaji amekuwa mmoja wa Kristo, ambaye sasa anahubiri, anasema Kristo ni mwana wa Mungu. Jambo linalolitia nguvu ni kwamba wakati Paulo anamalizia ujumbe wake in 1 Timothy 4:7 anasema, nimepigana vita vyema vya imani, sasa nangoja kulipwa pamoja na walioshinda. Huyu ni mtu ako na mwanga ndani yake, amemulikiwa na Kristo, maisha yake imebadilika. Sasa anaona future akiwa bado hapa. Ndiposa anasema, mimi nimepigana vita vyema vya imani na ninachongoja ni kulipwa pamoja na walioshinda. Tamani sana kumulikiwa na mwanga huu. Yesu umemulikiwa, lakini bado haujajua ni mwanga upi huu ambao unakumulikia. That's why unasema I follow Paul, I follow Apollos, I follow Peter. Just follow Christ. Huyu ndiye anaye mambo yote. Yeye ndiye mwanga wa ulimwengu. Akimulika maisha yako, hautakuwa kwenye giza tena. Utakuwa unakaa tu hivi, watu wakiona shida, wewe unaona makubwa. Watu wakisema mimi sijui kama nitaweza, wewe unawaambia nitaweza katika jina la Yesu Kristo ambaye namfuata. Yeye ndiye mwanga wa ulimwengu. Praise God. Paulo anamalizia kusema, yes, nilikuwa naua, nilikuwa nafanya kila kitu chote, lakini wakati nilimulikiwa na huyu Yesu, nikaona giza, nikaelekezwa mahali nitaenda kuombewa na nikaanza kuhubiri. So the information I'm giving you, it is the first hand information. Ni injili ambayo inatoka kwa Mungu direct. Maana mimi nilipatana na Kristo wakati nilikuwa naenda kuwaua watu wa Mungu. Praise God.
Paulo amemulikiwa, hata wewe utamulikiwa. Praise God. La pili, Kristo anasema mimi ndio njia ya kweli na uzima. I am the way and truth. Bwana asifiwe. Hakuna njia ingine, hakuna shortcut. Njia ni moja na ni Yesu Kristo. Watu wengi wameishi katika kanisa, wanasema mimi nimekuwa nikiomba lakini huyu Mungu anisikii. Hapana, anakusikia. It's only that haufuati njia ambayo ni Yesu Kristo. Wewe unatafuta njia zako. In Proverbs 14:12 the Bible says kuna njia mingi machoni pa mwanadamu na njia hizi zingine zinakuelekeza kwenye kifo ama mauti. Njia ni moja, njia ni Yesu Kristo. Ukishatembea kwa hii njia, mambo yako yatabadilika. Utakuwa sawa, utakuwa una communicate na Mungu direct, maana njia hiko na ni Yesu Kristo. Praise God. Kuna mwimbaji aliimba akasema, mutigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia, nĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩna Baba we ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Praise God. Ombi langu Mungu wangu ni moja, nisaidie nisitoke katika hii njia ambayo ni Yesu Kristo. Hakuna njia ingine. Praise God. Njia ni moja. Unapotafuta njia hizo zingine ambazo zinaonekana kuwa bora machoni mwa binadamu, hazitakusaidia. Hadithi moja, mama fulani aliona ndoa yake iko katika hatari. Akasema sasa atatafuta njia zake ili kuitengeneza iwe laini. Bwana asifiwe. Akawa wakati anakuja kanisani anaonekana mtu mwenye huzuni. Wamama wenzake wakamuuliza, mwarĩ wa ithe witũ nĩkĩ? Akawaambia mimi kwangu kuko hivi na hivi, sina amani. Wakamuuliza, kwani haujui? Akawauliza, kujua nini? Kuna mahali sisi huenda. Akaanza kuonyeshwa njia. Akatafuta njia ambayo aliona ni bora machoni pake. Akaambiwa, kuja siku ya Jumatano tutakupeleka mahali sisi huwa tunaenda. Utakutana na mtu ambaye atakusaidia, shida zako zitaisha. Praise God. Njia hii ambayo alianza kuifuata ilimgharimu. Maana wakati alipofika kwa mganga, mganga kitu ya kwanza akamuuliza, msichana wangu, shida yako ni nini? Akamwambia, katika nyumba yangu sina amani, na tunayekaa na yeye naona ataniua, atanimaliza. Akamuuliza, unataka tufanye aje? Si utoke katika ndoa hii? Akamwambia, hapana, sitatoka, maana nilifanya harusi kanisani na sitaki kuaibisha ambao walisimama na jambo hili ama na kazi hii nzuri. Mganga akamwambia, basi kile utakachofanya, tutatengeneza ndoa yako, lakini jambo la kwanza, lete 20,000 uiwekelee hapo, nitakuonesha ile njia ambayo tutakayoitumia. Praise God. Safari ilianza, akaambiwa, nataka uniambie mume wako kama angelikuwa katika shamba la wanyama ungemfanya awe mnyama yupi? Akasema huyo ni simba. Kwa nini? Kwa sababu ni mkali sana, kila wakati vita, sina amani. Kwa hivyo sasa mganga akamwambia, tutatengeneza hiyo simba na itatulia na itakaa kama jinsi unavyotaka. 20,000 ikawekelewa, kazi ikaanza. Kazi ikaanza. Akaambiwa na mganga, nataka ufanye jambo moja, nataka uniletee manyoya ya mkia wa simba. Msichana akastuka, akamuuliza, simba mfalme wa kule porini, manyoya ya mkia wake? Akamwambia, ndio, nataka manyoya ya mkia wa simba. Akamuuliza, itawezekana aje? Akamwambia, itawezekana. Akamuuliza, simba anapenda chakula kipi?
Akamwambia simba anapenda nyama. Akamwambia good, kwa sababu umejua kila asubuhi utakuwa unapeleka nyama, unampelekea simba pale porini, ukiwa mbali unamrushia, naye simba mahali alikuwa anamuona. So asubuhi na jioni akapewa kazi ya kutafuta manyoya ya mkia wa simba. So akanunua sungura wengi, kwa sababu uwezo wake ulikuwa anunue sungura, anawapelekea simba asubuhi na jioni. Wakati aliona simba wameanza kujuana, kuna ile masaa akifika anaona simba ametokea pale kwa kambi yao ya kurushiwa nyama, akaanza kuona wanakaribiana. Dakika ya mwisho alinupeleka kondoo, simba akawa sasa ni rafiki wake wa karibu, na dakika ya mwisho aliweza kupata manyoya ya mkia wa simba. Hiyo ni njia ambayo mtu anajitafutia. Inaonekana ikiwa bora, lakini iko na gharama. Praise God. Habari haikuishia hapo. Ule mganga akarudishwa ripoti, akaambiwa kile ambacho ulikuwa unahitaji ndio hiki, nimelete manyoya ya mkia wa simba. Mganga akafurahi sana, akamwambia you are brave my daughter, uko mwerevu kabisa. Sasa kama umeweza kupata manyoya ya mfalme wa porini, hapa ndio utashindwa huyu mtu ambaye mnakaa na yeye na si mkali, hakuli watu. Akamwambia sasa nataka uanze hivi, ongeza another 20,000, sasa ndio tuweze kukuonyesha vile utakavyokaa na hii simba yako kwa nyumba. Akaambiwa jambo la kwanza, unajua mara nyingi wakati mtoto amechokoza mwenzake achapwe, umpate akilia, ukimuuliza kwa nini wamekuchapa, atasema amenichapa tu, umemfanyia nini? Hakuna. Kwa hivyo nataka kusema mara nyingi anayeripoti yeye huonekana yeye ndiye amekosewa, lakini in real sense hata yeye anakuanga amekoseana. Ni kweli. So huyu mama alipoulizwa, wewe umemfanyia mzee nini? Yeye anasema hapana, yeye tu ananichapanga hivyo tu. So wakaanzia hapo, lakini akamwambia hapana, sema tu kweli, kwa sababu before mtu a decide kukuchapa lazima kuna kitu pia wewe umefanya, na hiyo jambo ndio tunataka turekebishe. Akamwambia mimi kwangu ni kasuku. Kwa hivyo huyu alikuwa simba, naye huyu ni ndege, kasuku. Kwa sababu alikuwa hanyamazi, akiambiwa fanya jambo fulani ataenda anarusha mdomo. So pale ndio walianza kukosana. So katika nyumba moja wamekaa watu wawili, simba na kasuku, wanasukumana na mtasumbuana. Kama haujui unamfuata nani, utasumbuka my friend, utahangaika kama haujui unamfuata nani. Praise God. Akapewa advice, akaambiwa kuanzia leo ukifika kwa nyumba, chukua kijiti, weka kwa mdomo. Wakati mzee anaongea, mwambie uko na jino linakusumbua, so mserve. Akiitisha maji weka hapo, akiitisha chakula weka hapo, na usiongee sana. Na kupea hiyo uijaribu for 2 weeks, uone wewe unyamaze, wewe tu unafanya venye yeye anataka, uconcentrate na kila kitu. Kama ni maji kwa bafu, kama ni chakula unamuuliza mzee ukwenda atia, so unamshughulikia, unamfanyia kila jambo. Wiki ya kwanza ikawa successful, hakuna vita. Wiki ya pili ikawa successful, hakuna vita. Mbio mpaka kwa mganga, ile njia yake ambayo aliifanya, ongezea pesa. Njia ambayo inaonekana ni nzuri machoni pa mtu, kumwelekeza mahali. Njia hapa ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nikimalizia hadithi hiyo, bibi alipoambiwa na ule mganga, nyamaza, wakati mzee amefika, fanya hivi, atakuheshimu, atakufanyia mambo mengine yote. Na ni kweli, baada ya miezi miwili ndoa yao ilikuwa imara na walikuwa wako sawa kabisa. Lakini watu wa Mungu, sisi hatutaenda kutafuta msaada kwa hiyo njia ingine, tunajua njia yetu ambayo ni Yesu Kristo. Biblia katika Colossians 2:3, the Bible says, He is the key to the hidden knowledge and wisdom of God. Yeye ndiye funguo ya hekima na werevu wote wa Mungu. Ukitaka chochote iko kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anazo funguo. Last time we were talking about Yesu Kristo kupeana ufunguo kwa mtu ambaye anaitwa Peter, akamwambia nimekupatia hizo funguo na chochote utakachofunga huku duniani hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. He is the key. Yesu Kristo ndio funguo.
Yeye ndiye njia. Ukishamjua vizuri, ukishamwelewa yeye ni nani, hautapotea. Leo siku ya wazee, hatutaenda sana. Na jambo la mwisho, wacha nimalizie na kusema Kristo anavunja ile I am. I am in the Old Testament, anasema I am a good shepherd. Praise God. Uko na Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Anasema mimi si ule mchungaji nalilia tumbo yangu, hapana. Mimi si mchungaji ule natafuta mshahara, hapana. Mimi ni mchungaji bora. Give us Psalms 23. The Bible says, the Lord is my shepherd. I want us to replace the Lord and say, Christ is my shepherd. Unaposoma hiyo habari yote ya Psalms 23, that the Lord is my shepherd, I shall not want. Hakuna kitu utakosa wakati Kristo anakuwa mchungaji wako. Atakuwa anaambatana na wewe wakati unaenda kazini na wakati unarudi. Wakati watu wana complain kule, wewe uko na furaha, maana anayekuchunga hakuchungi kwa sababu ya mshahara, anakuchunga kwa sababu amejitolea. The Bible says ako tayari kutoa uhai wake kwa sababu yako. You are very lucky kuwa katika nyumba ya Mungu siku ya leo na kujua kwamba Kristo ndiye mchungaji wako. Hakuna kitu utakosa. Wacha kuenda kwa mganga, wacha kuoneshwa njia zingine ambazo zinaonekana kama ni bora, lakini zinakuelekeza kuzimu. Praise God. Soma tu yote, give us the whole of Psalms 23. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside still waters. Huyo ni Kristo. Hakuna kitu utakosa. He restores my soul. He leads me in the paths of the righteousness for his name's sake. Praise God. Utakapo soma tu Zaburi hii, soma tu yote, wacha i understand venye tulikuwa tukisema wadogo in Sunday school, ifanye sasa practically. Wakati umejua Kristo ndiye mchungaji wako, I'm telling you for free, hautakosa chochote. Kila jambo ambalo unahitaji utapata, hautaumia. Wakati wengine wanaona wanakimbia, wanachoka, wewe anakutia nguvu, maana anakupenda. Praise God. Wakati wengine wanashambuliwa, Kristo anakuprotect, maana ametuambia yeye si wa mshahara, yeye ako hapo kufanya kazi, maana anatupenda. Praise God. You shall have everything you need. He will protect you as you go out and as you return back home. He will give you new strength and you will mount like an eagle. Utapaa juu wakati Kristo ni mchungaji wako. Kristo akiwa mchungaji wetu, wakati unasikia mwili haina nguvu, anakutia nguvu, maana yeye ni mchungaji mwema ambaye ako tayari kufanya hii kazi kwa sababu yetu. Sitaendelea zaidi ya hapo, nitasema Bwana awabariki na mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Oh, God bless you my brother. Umetubariki sana, tumebarikiwa. God bless you. Tumpe makofi mazuri tafadhali. Wow. Amen. Si tumebarikiwa, si tumeinuliwa, si tumefundishwa, si Kasuku ameelezwa vile watafanya. Bwana asifiwe. Ni vizuri pia kujijua. Kama ni kasuku, ujue vile utafanya. Kama unakutana na simba, ujue vile utafanya. Hiyo ni hadithi nzuri na imetufunza sana. Kwa hivyo it was a successful day, siku hii ya wazee. Nashukuru wale walipanga siku hii. Nimeona ya kwamba umeipanga vizuri. It was a good day and we are blessed. Na kama vile brother ametuambia, you see, Kristo tu ndio suluhisho letu siku hii ya leo. Na hajasema hakuna njia nyingi. Ametuambia vizuri. Ngai aroiga thĩinĩ wa Thimo 14 kamũhari ga 12, kwĩ njĩra mũndũ onaga tarĩ yo nũngaru, no gĩturi kĩayo nĩ mĩrigo ya gĩkuũ.
Bwana asifiwe. Ya kwamba ndio kuna njia nyingi nyingi sana, lakini ametuambia ile bora zaidi kwetu ni moja ambayo ni Kristo. Bwana asifiwe. Na kuna watu watakuja kukupatia njia nyingi na wako na wanakuja kila siku kukuambia ungefanya hivi, ungepita hii, ungeenda hivi. Njia ni nyingi, kanisa la Bwana. Lakini kama mwandishi wa hicho kitabu cha Methali alisema ya kwamba ukizifuata utaona kama ni nzuri katika mwanzo, lakini mwisho wa hizo njia ni kifo, utaangamia. Ile njia ambayo utapitia na ikutokezee mahali pazuri ni njia moja peke yake ambayo ndiyo Kristo. Ndio ukifika mwisho, ndio labda haionekani kama imenyooka, kwa sababu Kristo naye aliongea juu ya njia na juu ya mlango wakati alikuja hapa. Yeye alisema the narrow door, pitieni ule mlango ulio mwembamba na hamtapotea. Pitieni ile njia ambayo ni nyembamba. Hii ya Kristo saa zingine watu wanaona kama ni mbaya kwa sababu labda kuna mateso unapitia pale. Na nilikuambia Paul aliambia wazee wa Ephesians, akawaambia kwamba ili tupate uzima wa milele ni lazima tupitie shida na matatizo. Kwa hivyo hii njia inaweza kuonekana kana kwamba unakaa sana, inaweza kuonekana kama iko na shida, lakini mwisho wa hii njia nataka kukuambia ya kwamba utasema ya kwamba ninafurahi ya kwamba nilimngojea Bwana. Praise God. Kwa sababu wale wote ambao wanamgoja Bwana, andũ acio maticonokaga, hawatahayariki, hawahaibiki, kwa sababu Mungu wetu hawezi kutuhaibisha. Praise God. Hawezi kubali tuhaibike. Ndiyo tunapitia haya na yale, lakini mwisho I want to tell you that ya kwamba Bwana atatendea na atatuweka sawa. So may God bless you. Mungu awainue. Mungu awawezeshe kupitia njia yake. Mungu awawezeshe kumtamani na tudumu pale katika njia yake, kwa sababu tukiwa hapo no one will confuse us. God bless you. Wale wako kwa Facebook, may God bless you. God be with you, na muwe na wiki mzuri na Bwana awabariki. Praise God. Sasa ni wakati wa kitu kingine. Si baada tumemaliza?